Unajua wamba huwa tunaambizana zile kauli. Unajua huwezi kumwambia mwanaume mwanangu umependeza, mwanangu umewaka, mwanangu sema nini, mwanangu umetisha, mwanangu, au sio? Sasa basi mimi kabla sijaendelea mbele naomba nitoe salamu zangu. Salamu zangu huwa ni zile zile. Basi mwambie jirani yako, mwambie madini. Mgeukie jirani yako, huenda hajasikia, mwambie madini. Yeah, I got vibe. Tuko na vibe, au sio? Unajua kuna muda huwa wananiita mwenye akili au Mr. Madini. Yapo kuna muda huwa anajikataa. Mtu pekee anakuwa na akili, by the way mimi ninavyofahamu ni mwalimu wangu. Mwalimu anasema, "Nyie madogo saizi mnasoma nyie? Sisi kipindi chetu ndo tumesoma. Sisi tumesomea vijinga vya moto. Sisi tumesomea vibatari. Sisi tumesomea lwa mbwa." Unafahamu lwa mbwa? Yani hatujaenda na viatu, tumeenda kwa miguu shuleni. Sisi tumesomea kwa tapu. Sisi tumesomea kwa radi. Radi likimulika nasoma topiki hizo mbili. Nyie mnasoma. By the way, huyu ndo mwalimu wangu, mimi najua alikuwa ana akili. Sasa huyu mwalimu mpatie wanafunzi kibankala. Anahakikisha wote mmefeli. Na mkisha feli ndo furaha yake, anatoa mtihani mgumu. Sio yeye, nawakumbusha tu, ana jaziba, amesomea radi. Kwa ana hasira. Anajiwenga tu. Wanaume, tupo wanaume. Wanaume niwaambie kitu kimoja. Ukipata mwanamke au pisi usikimbilie sana kuwatambulisha kwa wauni. Wauni sometimes ni wanafiki. Wauni wanaweza akakupampu, wakakujaza upepo. Imagine tu umepata mwanamke mkali afu ukawatambulisha kwa wauni. Comments ndo zitakuelekeza kwamba umepata pisi kali au pisi ni au pasi kali. Let's say ukamwambia, "Oyo mwanangu nimepata pisi mwanangu." Mwamba anavyoangalia. Umeua mwanangu. Sasa majibu utayapata kwenye comment. Sema pisi kali mwanangu. Unajua nini wanangu, tunatofautiana macho. Macho, yani mwamba kaona pisi kali. Ni mwamba. Anatokeaga mwamba mmoja kwenye kona kama mkinge. Unajua nini binamu? Usemage hii pisi uzuri utakuwa peke yako. Kwa hiyo wauni walikupampa lakini wanaanza kukushusha mdogo mdogo. Mara moja inamalizia inasema, sema hawa, hey, wazuri hawa, hey, wanaleaga na familia hawa. Hawa ndo wanakaaga vizuri na hata familia wanajua jinsi ya kunani. Katika vitu ambavyo sijawahi kuvielewa mimi binafsi ni pamoja na mwanamke. Wanaume wenzangu, by the way, mwanamke sijawahi kumuelewa kwa sababu mwanamke hajawahi kueleweka. Unajua mwanaume anaweza akafia vitani akafa, akapigwa na risasi akafa, eh? Lakini mwanaume anaweza akagongwa na gari akafa. Hii huwa ni tofauti kwa wanawake. Wanawake wanakuwaga na vifo vya peke yao. Mwanamke akigongwa anakufa kifo cha mende. Hii huwa inanichanganya kidogo. Hii huwa inazidi kunichanganya. Nikaenda mbali, wanawake sijawahi kuwaelewa. Unajua unaweza ukawa na mwanamke kwenye mahusiano akakubariki, ukasema hiki ndo chombo, hiki ndo chuma. Yaani huyu ndo mwanamke wa kuweka ndani. Yaani mwanamke anakata, unajua. Mwanamke anakatika. Ai. Mpaka unasema sasa huyu ndo wa kuweka ndani. Mwanamke anakata zaidi ya TANESCO wanavyokata umeme. Mwanamke anayajua mambo. Sasa unaona ufanye maamuzi magumu, unajitusa, unaoa. Baada ya kumuoa sasa unakuta anafanya vitu vya kawaida. Hii inanichanganya kidogo. Anakata makabeti mapande makubwa makubwa. Mpaka unajiuliza hivi ndio yeye aliyekuwa anakata kule kwenye uchumba?
By the way, mwanamke hajawahi kueleweka. Asanteni, ni utangulizi.